Tazama Swabirina TV, nuru katika imani.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Swabirina Online TV, nuru katika imani. Nyuma yangu ni msafara huu wa gari takriban 11 kutokea pale Ngarenaro, ndani ya Kiteto hii, ndani ya Manyara hii, tuko hapa. Lengo kubwa ni Maarif Day 2026, na hii ikiwa ni siku ya Ijumaa leo mwezi mosi mfungo sita, tuko kwenye mwezi wa alozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuko hapa na viongozi kutoka maeneo tofauti tofauti wa hapa Manyara, waliotoka Kondoa, waliotoka Tanga, waliotoka sehemu tofauti tofauti, na lengo la kutufikisha hapa ni kuja kwa pamoja, kushirikiana kwa pamoja, kumpokea na kumkaribisha mudir wa Shamsul Maarifa Sheikh Samir Sadiki ambaye muda mchache ujao tutakuwa naye hapa. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chings, mimi ni Alhabibi Sheikh Mungia kukujuza na kukuambia kile ambacho kitakuwa kinaendelea hapa. Endelea kufuatilia Swabirina Online TV, nuru katika imani. Usisahau kusubscribe, like, share, comment zenu tunazifanyia kazi. Twende pamoja. Namna kama hivyo ambavyo unaona ni viongozi hawa wa kutoka maeneo tofauti. Huyo ni Sheikh Abu Twalib akiwa na wazee wake hawa, walimu wake hawa, kila mmoja anamsalimia mwenzie, anampa mkono katika hali ya utulivu, hali ya amani, kila mmoja bashasha likiwa limemjaa kumsubiria mudir wa Shamsul Maarifa Sheikh Samir Sadiki. Nimekwambia gari takriban 11 hivi ambavyo tumetoka nazo pale Madrasa Tita kwa Ngarenaro pale Kibaya Kiteto. Tuko hapa eneo hili la Mbigiri hapa kumsubiri mudir wa Shamsul Maarifa Sheikh Samir Sadiki.
Kama hivi ambavyo unaona ni mudir wa Shamsu Maarifa Sheikh Samir Sadiki akiwa fika hapa, safari ndefu kabisa ya kutokea Tanga, na ndio tayari ameshawasili hapa. Namuona mudir wa Takwa Sheikh Abu Talib akisalimiana na mudir wa Shamsu Maarifa na viongozi wengine hawa, kama hivi ambavyo unaona kila mmoja anampa mkono Sheikh Samir ili walau wapate zile baraka zao baada ya safari ndefu ya kutokea Tanga kule na kufika hapa, na hii yote ni katika kuifanya Maarif Day 2026 iweze kuwa ya kipekee kwa vile ambavyo tunaona jambo hili limeweza kuwa kwa pamoja, na kama vile ambavyo unaona kila mmoja anataka kumpa mkono Sheikh Samiri ili na kwa mbali vijana wa dufu hawa wakiwa wanaendelea na harakati zile za utumbuizo maalum kumkaribisha Sheikh Samir Sadiki katika eneo hili hapa la Mbigiri ambapo ndipo tumekuja kumpokea hapa, na mara tu baada ya kutoka hapa Mbigiri tutaingia kwa muumini mmoja hivi kwa ajili ya kwenda kufanya dua pamoja, na ndipo tutatoka na msafara sasa kuelekea pale Ngarenaro Kibaya Kiteto, ambapo ndipo jambo kubwa hili linaweza kufanyika. Na haya ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa Mbigiri na kiletwa na Swabirina Online TV, Nuru katika Imani. Na ndio hivyo ambavyo tunaelekea taratibu kabisa kama hivyo ambavyo unaona mudiri akiwa ameingia hapa. Mudir wa Shamsu Maarifa Sheikh Samir Sadiki akiwa ameshaingia. Mwenyeji wake ni Sheikh Abu Talib, mudir wa Madrasa Takwa hapa Kiteto. Sheikh Abu, umesubiri kwa muda mrefu na mudir wa Shamsu Maarifa Sheikh Samir Sadiki ameshaingia. Furaha yako ikoje sasa baada ya mgeni wako kuingia?
Alhamdulillah, mimi na furaha kubwa sana kumpokea shekhe wetu, kiongozi wetu wa kiroho. Tunapomuona huyu, maana yake nyoyo zinapata faraja, kwa sababu anatufundisha adabu, heshima, anatufundisha maisha, namna gani tumwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anatufundisha kwamba sisi hapa duniani tunapita. Kwa hiyo tunapomuona tuna furaha kubwa, huyu ni baba wa kiroho, na hivyo nafurahi pamoja na watu ambao wamefanya subira muda mrefu wakiwa na shauku kubwa ya kumpokea. Kwa hiyo furaha yangu kubwa nilivyompokea na nimepata baraka zake kwa kumsalimia.
Tulitegemea baada ya kumpokea hapa tungeenda naye moja kwa moja, lakini tumeona hapana. Umenipa taarifa kwamba tunaingia kwenye nyumba moja ya muumini. Nini kinatupeleka kwenye hii nyumba?
Shekhe ni mtu wa watu, ni mtu wa watu. Katika watu ambao walikuwa wakimngoja na kumsubiri ni huyu bwana mwenye hii nyumba. Aliposikia kwamba shekhe atapitia njia hii, ilibidi alete ombi kwangu kwamba naomba shekhe akifika akanyage tu kwangu kwa dakika moja, halafu tuweze kumwachia aende katika sehemu husika. Kwa hiyo na sisi sasa tunasema shekhe ni mtu wa watu wote, wala sio kwangu peke yangu. Kwa hiyo ndio maana nimemkubalia kwamba tunapita, shekhe amwombee dua matayasari, alafu tuweze kwenda kwenye sehemu ya hafla.
Nikushukuru. Ni mudir wa Madrasa Takwa Sheikh Abu Talib akiwa anahitimisha hivyo. Nikwambie tu kwamba hii ni Maarif Day 2026, 1448 Hijiria, mwaka wa Kiislamu, hapa Kibaya Kiteto, katika mkoa huu wa Manyara. Na viongozi ni wengi kama hivyo ambavyo unaona kila mmoja kwa namna yake, na vijana wa dufu akiwa wanaendelea kuhanikiza kupiga zile dufu katika staili zile ambazo ni za kawaida sana vile ambavyo imezoeleka. Umemsikia hapa Sheikh Abu Talib akisema kwamba mudir wa Madrasati Shamsia Tamta pale Tanga kwamba yeye ni mtu wa watu Sheikh Samiri. Kwa hiyo amethubutu kusema kwamba na mimi ngoja nifike katika hili eneo, na sisi ripota wako ni haki yetu kukujuza kile ambacho unatakiwa kukiona ama kukisikia kwa wakati huu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nitaomba tuachie kwanza gari itangulie, alafu ndio kuwe na utaratibu maalum. Sisi tunaweza.
Naam, ni katika eneo hili ambalo ndo tumefika hapa na kilichotuleta hapa, basi usiwe mbali, wewe endelea tu kufuatilia Swabirina Online TV Nuru katika Imani, utajua kipi ambacho kimetuleta hapa. Naam, kama hivi ambavyo unaona ndio anapokewa sasa Sheikh Samir na mwenyeji wake Sheikh Abu Talib, na tutafikishwa sasa pale kwa yule mwenyeji wetu na tutaona kile ambacho kinakuwa kinaendelea pale. Endelea kufuatilia Swabirina Online TV Nuru katika Imani. Na mtazamaji ambao unafuatilia matangazo haya, hii ni furaha kila muumini, kila Muislamu, kila mmoja kwa namna yake anataka kumpa mkono mudiri wa Shamsul Maarifa Sheikh Samir Sadiki. Watu ni wengi na kwa sasa tuangalie kile ambacho kinaendelea, na ni watu wachache tu ambao wataingia hapa ndani, sio watu wote kushuhudia kile ambacho kimetuleta hapa. Mtazamaji, mudir wa Shamsul Maarifa Sheikh Samir Sadiki akiwa amefika hapa, ameongozana na mwenyeji wake Sheikh Abu Talib na watu kadhaa waliokuja nao kutoka Tanga, lakini pia viongozi wa kiroho ambao tuko nao hapa Kiteto Kibaya, nao wako nao hapa kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanakuwa naye karibu. Hakika ni jambo la kufurahisha kwa sababu kila Muislamu, kila muumini anataka kumpa mkono Sheikh Samir walau apate zile baraka zake akiwa bado wa moto vile vile, maana ndo muda huu amefika, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amefika salama wasalimini kutokea safari yake kubwa kabisa ya Tanga. Na hii ni Maarif Day 2026 1448 Hijiria, mwaka wa Kiislamu. Tuko hapa Kibaya Kiteto Kondoa. Unaona utulivu umekuwa ni wa hali ya juu kuonyesha jinsi uungwana, ustaarabu, lakini pia kumjali kiongozi wetu, na ndio maana unaona mashehe wetu, viongozi wetu hawa, kila mmoja ametulia, na aliyepata nafasi kwenda kumpa mkono Sheikh Samiri pale alibahatika kumpa mkono na amepata baraka zake. Hata mimi kama uliona dakika chache zilizopita na nilienda kupata baraka za mkono wa mudiri wa Shamsul Maarifa. Endelea kuangalia Swabirina Online TV, nuru katika imani. Na sasa ndo namuona mwenyeji wetu mudir wa Madrasa Taqwa Sheikh Abu Talib akienda pale akiteta jambo, na bila shaka baada ya pale atatupa utaratibu wa maratiba nzima nini ambacho kinaendelea kutoka sasa. Na nadhani maelekezo yashatolewa, basi tuangalie tu kile ambacho kinafuata sasa.
Na mtazamaji wa Swabirina Online TV, Nuru katika Imani, ni mara tu baada ya kuhitimika kwa dua katika nyumba hii ya muumini huyu. Sheikh Samiri anapelekwa sasa kwenda kuonyesha tu baadhi ya eneo hivi, lakini pia wenyeji wetu wengine hususan upande wa akina mama.
Alikuwa mnauliza Sheikh huyu hapa. Anasema jamani, Sheikh tunamuona kwenye mtandao tu.
Naam, ni mama yetu huyu mwenyeji wetu hapa. Shauku yake ilikuwa kumuona Sheikh Samiri uso kwa macho hivi na amin.
علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
وصلي وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.
Alhamdulillah rabbil alamin. Na tunahitimisha hivyo kwa dua. Mtazamaji wa Swabirina Online TV, mama, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Tumepata taarifa hapo ulikuwa unamuona tu Sheikh Samiri kwenye mtandao, na leo amekuja nyumbani kwako amekufanyia dua hapo, umejisikiaje?
Nimefurahi sana.
Kitu ambacho kimekufurahisha zaidi?
Nimefurahi wingi wa watu walivyonitembelea na moyo wangu umefurahi kuwaona Waislamu wenzangu.
Wengine ambao labda naona wanatamani wafanye vitu kama hivi lakini labda wanashindwa, nini unawaambia? Na mtazamaji, ni furaha hii ikiwa imemjaa zaidi mama. Kumbuka kwamba ameomba Sheikh Samiri akifika hapa, kabla hata hajafika kule ambapo ndo anakwenda kwenye jambo, basi afike hapa kwake walau afanye dua kidogo, na ndio ambacho kimefanyika. Na uliona wakati anataka kuondoka mama huyu akasema, da, nilikuwa namuona tu Sheikh kwenye mitandao, lakini leo nimemuona hivi live uso kwa macho, na ndio maana furaha iliyomjaa ameshindwa hata kuzungumza mengine. Hii ni Swabirina TV. Mwenye nyumba mwenyewe yuko hapa. Sheikh, salamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Sheikh, umewezaje kumleta Sheikh Samiri nyumbani kwako?
Huyu ni saibu wangu, ni safari ya tatu anaingia hapa kwa mastazi Kijoji, jina maarufu Kijoji, na ni Mbigiri hapa. Kwa hiyo ni kiongozi wetu wa imani yetu, ni mtu mzuri, ni mtu hana mambo ya kushawishika shawishika na kila mtu. Yeye mtu yote ile kwake ni sawa. Kwa hiyo tumepata baraka zake kutusalimia, basi na Waislamu wote kwa ujumla, jambo la kushukuru sana kwa kweli.
Nakushukuru sana.
Vizuri sana inshallah.
Asante. Na mtazamaji, tukiwa tumesimama njiani kidogo hivi kwa ajili ya kuwasubiria wenzetu ili tuweze kwenda kwa pamoja. Kumbuka kwamba ni Maarif Day 2026 1448 Hijiria, mwaka wa Kiislamu. Tuko hapa Ngarenaro Madrasa Takwa katika kata hii ya Kibaya hapa Manyara. Tuko hapa takriban siku tatu hivi ambayo tuko hapa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho wewe utakiona kupitia Swabirina Online TV Nuru katika Imani. Ni msafara takriban gari 13, zimeongezeka gari mbili kutoka zile za awali gari 11, na msafara kama ambavyo unaona, hii ni gari ya MUDIR wa Shamsul Maarifa Sheikh Samir Sadik sanjari na viongozi kadha wa kadha wa kidini, wa kiroho, lakini pia viongozi wa serikali tuko nao baadhi hapa, na wengi zaidi utaona pindi tu jambo linapokuwa limeanza rasmi ile asubuhi ya siku ya kesho siku ya Jumamosi kwenye ziara maalum ambayo tutatembelea baadhi ya vituo. Tega sikio, subscribe Swabirina TV, Nuru katika Imani.
Na mtazamaji wa Swabirina Online TV, Nuru katika Imani, ni shamra shamra hizo sasa ambazo unazisikia, na hii ni mara tu baada ya kuwa mudir wa Shamsul Maarifa Sheikh Samir Sadiki akiwa sasa ndio anaingia na gari yake na watu wakiwa wamekaa standby kwa ajili ya kumpokea yeye. Ni tukio hili ambalo kupitia hapa Swabirina Online TV peke yake, na nikwambie tu mtazamaji kwamba tuko Madrasa Titakwa na haya akiwa ni mahafali ya sita haya kufanyika ama kufanywa na madrasa hii kwa hapa Kibaya Kiteto Kondoa. Na sasa Sheikh Samiri ndio anateremka, dufu zikiwa zinaendelea kupiga kama hivyo ambavyo unasikia. Hakika ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Akiwa anasalimiana na wanafunzi hapa wa madrasa Titakwa na lakini vijana wa dufu akiwa anampokea Sheikh Samiri katika muundo huo. Na akiwa anaendelea kupeana mikono na baadhi ya watu ambao tuko nao hapa.
Tuweze kumpa nafasi shekhe wetu atufanyie dua kisha akapumzike. Kwa tusogee, wale wote ambao tuko nje basi tuingie ndani.
Ni matangazo sasa akiwa anaendelea hivyo, tutapeana taarifa kile ambacho kinaendelea hapa na tutakujuza hatua kwa hatua, na mara tu baada
Ili kuchukua nafasi na kuombewa dua, kisha baada ya hapo kwa hivyo kila mmoja ambaye yuko katika maeneo haya aingie ndani, aingie ndani ili tuweze kulifunga jambo letu kwa siku ya leo kwa kuombewa dua, na utulivu unahitajika. Je, vijana, naomba hawa vijana watulizwe, waingizwe huku wakae, na akina mama pia kaeni, na kila mmoja sasa ahudhurishe nia yake ili tuweze kuombewa dua na shekhe wetu.
basi tumsikilize moja kwa moja MC sasa, mshereheshaji wetu, kile ambacho yeye anakifanya hapa kwa mwongozo wake.
Nyinyi mliosimama huko ingieni, ingieni ndani mkae. Kiongozi wetu ameshakaa tayari. Kwa hivyo tuonyeshe heshima kubwa ya kumkaribisha mudiri wetu kwa heshima na taadhima. Na wale watu wote ambao wapo kwenye magari washuke waingie. Wale wote waliosimama getini hapo, njoeni huku. Hamtaki kuombewa dua? Sogeni huku, tunawasubiri. Si jambo zuri sana. Mgeni wetu, mudiri wetu ameshakaa, alafu wewe umesimama huko. Naam. Inshallah. Baada ya utulivu huu sasa tunao wenyeji wetu. Shekhe, tunao wazee wetu hapa, wazee wa baraza hawa ambao ndio wenyeji wetu.
Sheikh Saidi tunaye hapa na huwa tupo naye kila mwaka. Huwa tunajiita yeye MC namba 1, lakini mimi namba 2. Yeye alikataa jumla. Anasema namba moja, namba moja wewe. Sasa MC namba 1. Na kuomba utoe tamko la kumkaribisha mudiri wetu, kisha baada ya hapo tumalize ratiba ili shekhe aweze kwenda kupumzika. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uchache tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Mgeni wetu tuliokuwa tunamsubiri, shekhe wetu Mudiru Sheikh Samir, ameishafika, ameingia katika uwanja huu wa Madrasa Taqwa. Tulienda kumpokea kule maeneo ya Mbigiri, tumekongoweka naye mpaka kufika hapa, na sasa hivi ameingia hapa. Hatutakuwa na muda mrefu, tutamruhusu shekhe akapumzike, lakini la kwanza kabisa, Sheikh Samir, karibu sana. Tunakukaribisha katika uwanja huu, na uwanja huu sio mara ya kwanza, umekuja mara nyingi, na tunathamini ujio wako, tunathamini sana ujio wako. Unafanya kazi kubwa sana. Tukupe tu pole kwa safari na hongera kwa kuhiwisha dini. Umefanya kazi kubwa na unatembelea matawi yako, ni jambo la kheri sana. Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri, akuzidishie umri mrefu katika mambo ya kheri insha Allah. Ndugu zangu tuliohudhuria, wenyeji pamoja na wageni, naomba tushirikiane ili tuweze hili jambo liweze kwenda. Leo ndi siku ya mapokezi tu ya kumpokea mdiru, na tutaombewa dua. Baada ya kuombewa dua, itakuwa sasa tutamruhusu mdiru akapumzike ile pale mahala atakapoambiwa akapumzike. Na ratiba, tutaendelea na ratiba ya kesho, Allah akipenda, asubuhi saa 1 tutapata chai ya pamoja saa 1. Takapofika saa 2 tunaendelea na shughuli zetu. Ndio siku ya ufunguzi kesho. Kuna ufunguzi, kuna kupandisha bendera, kuna kaswida maalumu, kuna hutuba maalumu ambayo itasomwa na kijana ya kumkaribisha mdiru, itapigwa kaswida maalumu. Baada ya hapo patakuwa sasa na ratiba mdiru ikifikia kwenye saa tano tano, tano na nusu, mdiru ataelekea sehemu ya Ngarena tena Kaloleni. Tutaenda tutashirikiana naye kwenda kuangalia tawi lipo hapo Kaloleni. Ndio ratiba ambayo tutakayeenda nayo. Mchana tutarudi hapa, tutakula chakula cha pamoja. Baada ya hapo ratiba zitaendelea, wakina mama wataendelea kukongoeka na maulidi mpaka jioni. Nafikiri tutaendelea kutoa hii ratiba, nilikuwa ninaweka tu hivi, nafikiri ndio hivyo. Sheikh Mdir, Sheikh Samir, karibu sana. MC namba 1 ni kuachie ili uweze kutoa taratibu za dua, tuweze kuombewa dua insha Allah.
Naam, inshallah tunakushukuru sana kiongozi wetu, Allah akulipe kila la kheri. Na baada ya maneno haya ya mwenyeji wetu ya kumkaribisha shekhe wetu, naambiwa hapa katika ratiba ambayo ameitangaza shekhe wetu, wale watu wote wenye kuwa na usafiri basi tunaombwa tuje na usafiri wetu.
Kwa ajili ya ziara ambazo zitakuwepo katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hivyo tunaomba wale watu ambao wana usafiri waje nao kwa ajili ya ziara hizo. Baada ya kulisema hilo, Shekhe, muda huo tunakuomba kwa heshima kubwa kabisa, umma uliokusanyika mahala hapa unahitaji dua zako, na wewe kazi kubwa unayoifanya ni ya kusimamia na kuisomesha dini ya Allah. Tunaitakidi na tuna imani kubwa kwamba dua zako inshallah kwa baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi katika mambo yetu. Kwa hivyo tunakuomba tufanyie dua, kisha baada ya hapo twende ukapumzike kwa ajili ya kesho inshallah.
Al-Fatiha min Allah yaftahu bi khair wa yakhtimu bi khair wa yaj'aluna wa iyyakum min ahli al-khair wa yuti kulla sa'ilin ma sa'al wa kulla amilin ma amal wa yarzuquna wa iyyakum min rizqihi al-halal wa yubarik lana wa lakum fil ahli wal mal wal iyali wa yakfina wa iyyakum sharra ma ta'ti bihi al-ayyam wal layali wa yarzuquna wa iyyakum kamal al-yaqin wa kamal al-istiqama wa kamal al-khashya wa kamal al-mutaba'a wa kamal husn al-khatima wa yaj'alu jam'ana hadha jam'an marhum wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'sum wa la yaj'alu fina wala minna wala ma'ana wala fi jami'i ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam shaqiyan wala mahrum. Ala hadhihi an-niyat wa kulli niyatin salihatin nawaha ibadullahi salihun wa nawaha al-hadirun wa ila hadrati an-nabi sallallahu alayhi wa sallam al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya dhal quwwatil matin wa ya rahimal masakin wa ya arhamar rahimin wa ya salam sallimna wal muslimin. Allahumma afina wahfazna waltuf bina wal muslimin. Allahumma kfina wa iyyahum sharra masaibid dunya wad din. Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kaffatil muslimin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma ij'al ma nasha'u muwafiqan lima tasha kay la yakuna ma nasha'u khilafa ma tasha wa ma nahnu hatta nasha'a khilafa ma tasha wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, baada ya dua hivi sasa Ustadhi Abu Talib tuweke mazingira ya kumtoa shekhe kwa ajili ya kwenda kupumzika inshallah, na mambo mengine ya kesho yaweze kuendelea Mwenyezi Mungu akitufikisha salama. Kwa hiyo inshallah muda huu ni muda
Mtazamaji wa Swabirina Online TV, ni mara tu baada ya mapokezi makubwa ambayo tumeweza kumpokea Sheikh Samiri pale Mbigiri.
wa kumpa nafasi shekhe wetu kwa ajili ya kwenda kupumzika.
Tumeweza kufika naye hapa na amefanya dua ya pamoja hapa katika hili ambalo limeweza kufanyika hapa.
Heshima na taadhima, tutasimama kwa ajili ya kumpisha mudiri wetu
Kesho asubuhi ndio rasmi ziara zinaanza na ratiba yote tutaipata kupitia hapa Swabirina Online TV, Nuru katika Imani.
apishe kwa ajili ya kuelekea usafiri, na wale ambao hawajaswali salatu maghrib muda ndio huu wa maghrib, muda unakwenda isha kabisa huu. Kwa hivyo sije tukapotezea watu, wasipotezee.
Na hapa sasa ndio mudir wa Shamsul Maarifa Sheikh Samiri Sadiki akiwa anaondoka hivyo sasa.
Swala ya maghrib ipo, swali.
Kisha baada ya hapo mambo mengine yataendelea.
Ni kutakie tu uangalizi ule mwema. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chinks na mimi ni ripota wako Alhabibi Sheikh Mungia. Endelea kuangalia Swabirina Online TV, nuru katika imani. Wabillahi tawfik.
Unatazama Swabirina TV, nuru katika imani.